Unakutanaga na mara ngapi kwa wiki na mwanamume wako?
Si kwa wiki, kwa mwezi. Acheat tu. Mimi maana sijaamua kuolewa.
Kwa hivyo wewe mwanamume wako
Sasa nikiingia kwenye ndoa akinicheat sana ndo nasikia uchungu, lakini sasa akinicheat hamna shida.
Kwa hiyo fresh akicheat sawa.
Sawa.
Na wewe pia ukicheat unyama sio?
Sawa pia. Ha? Naweza mfanya mimi na kuwa cheater.
Kwa hivyo ukicheat jambo la kawaida sana kwako yani.
Sicheat kwa ile ubaya ubaya.
Yaani ni kwamba wewe akikupiga tukio na wewe unampiga tukio.
Nampiga tukio tena baya sana. Natafuta ile jibabe. Lina nguvu. Yaani akifanya anarushwa ngumi eh?
Jibaba.
Shanguka kweli.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Bwana levels hazijifichi kama kawaida, kama kawa naitwa Captain Nyota, of course unacheki Captain Nyota TV. Niko na mwanangu hapa CBD Nairobi, Kenya, anaitwa Mjukuu wa Masai behind the cameras. Tuko hapa bara, tunajua kwamba 7 December mwaka ndio huu unaenda kuisha. Mwaka umekuaje? Tunakuja street hapa kuzungumza na watu, wafanyi biashara, wasanii, washikadau tofauti tofauti kwenye sekta mbalimbali. Watuambie, je, mwaka umekuwa vipi? Ni kitu gani ambacho pengine kimekuwa chenye changamoto kwao, kitu gani kimekuwa kizuri, lakini pia matarajio ya mwaka ujao, mwaka 2025 yako vipi? Niko hapa kuzama street na mwanangu hapa, yeye tukue mastori kibao, tupige story na wana wanyama kama wao. Lakini kwako wewe kwenye kusema comments niambie mwaka umekuwa vipi, alafu pengine unatarajia vitu gani. Lakini pia tunauliza watu kuhusiana na entertainment industry ya kwetu, nani amekuwa msanii bora mwaka 2024? Ni ngoma gani ambayo kikweli imeteka anga mwaka 2024? Kupitia sema comments niambie, lakini pia utakwenda kuwasikiliza wana streets wanasemaje kuhusiana na hii. Mimi naitwa Captain Nyota, of course, endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii @CaptainNyotaTV kila sehemu kwenye mitandao ya kijamii. Tupatane baadaye. Oya. Mwanangu, nimekwambia hii CBD ya Nairobi Kenya imejaa watoto wakali, washikaji ambao wanajielewa kabisa. Huyu hapa mwingine inakuaje?
Poa.
Kwa fresh Kama unaogopa ogopa hivi.
sana.
Tuangalie huku basi. Unapata sponsor kule anacheki ujue. Unaitwaje?
Naitwa Rehema.
Rehema. Hebu wakilisha kitaa chako, unatokea wapi nini?
Mimi naitwa Rehema, natoka Nairobi. Hapo hapo
Nairobi sehemu gani? Wakilisha kitaa, kuna washikaji wa mtaani pale wanaangalia.
Natoka kule South B.
South B.
Yeah.
Haina noma. Wewe unafanyaga nini?
Nafanya kazi hoteli.
Una serve serve pale.
Pale. Naingisha wageni, nawakaribisha na pa chakula basi.
Nikutilie mchuzi ama unataka kavu?
Watakapoweza.
Wataka wet fry ama wataka kavu kavu? Hivyo.
Ndio.
Haina noma. Anyways, ndio huu mwaka unaelekea kuisha, inshallah tutavuka. Labda kwako wewe umekuwaje mwaka huu? Unaweza kuzungumzia vipi yani?
Kwa kweli naweza sema huu mwaka umekuwa mzuri.
Basi tuangalie na kamera.
Huu mwaka umekuwa mzuri. Maana sijagonjeka, imekuwa vile vile. Nimepata kazi. Wakati mwingine pia huwezi sema kitu kinaweza kuwa kizuri kabisa. Mwingine kizuri, wakati mwingine kibaya, maana sija hit ile target yangu.
Target yako ilikuwa gani Rehema labda? Unaweza ukasema hapa alafu pengine kuna mtu anasikiliza akasema, "Oya, acha mimi nikufanikishie hii, acha nikuongezee hapo ufanikishe target yako."
Target yangu ilikuwa nataka kufungua biashara. Lakini sijafikia bado.
Labda umebakiza kama percentage ngapi uweze kufungua? Asilimia ngapi?
Asilimia 30 tu.
Oh, inshallah tutafungua. Karibuni, si ndio?
Amin.
Haina noma. Anyways, wewe ni unapenda kushabikia muziki au mpira au nini labda? Wewe ni shabiki wa nini?
Mimi napenda muziki, napenda kucheza.
Unajua kucheza? Basi tuchezee kidogo.
Niweke ngoma.
Sawa, haina noma. Ukiniambia kwanza ngoma gani ambayo unahisi kwamba imekuwa kali sana mwaka 2024 kwako wewe?
Hii ngoma ya Zuchu imetokea, sijui jina mimi.
Watoto wana Zuchu na wamaliza watoto hao. Ngoma gani? Hii ya juzi.
Hii ya juzi.
Hii amepiga kelele. Jana nilikutana na comment anasema Zuchu anaimbia watoto wadogo. Ni kweli?
Alalalala.
Hata hujui hata lyrics zote zinasema kali yani.
Sijui kuimba. Sina sauti.
Ushabiki huyu. Ushabiki huyu. Anyways, haina noma. Labda kwenye wasanii nani ambaye unahisi amefanya poa hapa Kenya, kutoka hapa Kenya wasanii?
Otile Brown.
Otile Brown amechangamka kweli mwaka jamani.
Mimi nampenda hivyo hivyo.
Au ndo ule die hard fan kweli yani. Vitu gani unapenda kutoka kwake mwamba yule?
Yaani anavyoimba, anaimba vitu reality kabisa.
Reality. Sawa, moja kati ya ngoma yake ambayo unapenda sana.
Sitaki
Amechokaga na maswali. Sasa niambie basi, huu mwaka umeachwa mara ngapi?
Huu mwaka.
Huu mwaka hii ni mwaka.
Huu mwaka mimi siwachwi. Mimi huwa siwachwi, naacha.
Wewe unaachaga?
Nikiona kubaya, mimi nakuacha hivyo hivyo.
Kitu gani boy wako anaweza kufanyia ukasema kwamba hapa na hapa haiwezekani, huyu mwamba amevuka line hapa, ni lazima nimwache? Kitu gani akikufanyia?
Nifanyie kama nifanyie mahitaji. Unaona mimi huwa siulizi. Siulizi salon, siulizi kama mimi ni mgonjwa. Nikikwambia mimi ni mgonjwa, tumia akili. Si ati nikwambie mimi ni mgonjwa nataka hela za kwenda hospitalini. Pia mimi huwa siulizi. Ukinipa basi, usiponipa si.
Wajijazia. Kwa hivyo mwanamume wako ukiona kwamba anafeli, hajukumiki vile ambavyo inapaswa, wewe unaamua, unachukua maamuzi gani labda?
Namwacha tu, maana mimi sana sana hushughulika na kazi yangu. Kazi yangu ndio mwanaume wangu wa kwanza. Hao wengine tu ni by the way.
Unakutanaga na mara ngapi kwa wiki na mwanamume wako?
Si kwa wiki, kwa mwezi.
Wewe unakutana naye mara moja?
Mara mbili kwa mwezi.
Sasa si ndio hapo utafanya cheat hapo?
Achiti tu. Mimi maana sijaamua kuolewa.
Kwa hivyo wewe mwanamume wako
Sasa nikiingia kwenye ndoa, akinicheat sasa ndo nasikia uchungu, lakini sasa akinicheat hamna shida.
Kwa hiyo fresh akicheat sawa.
Sawa.
Na wewe pia ukicheat Mnyama sio?
Sawa pia.
Kwa hivyo wewe cheater.
Mimi si cheater, lakini mtu anaweza mfanya mimi nakuwa cheater.
Kwa hivyo ukicheat jambo la kawaida sana kwako yani.
Sicheat kwa ile ubaya ubaya.
Yaani kwamba wewe akikupiga tukio na wewe unampiga tukio.
Nampiga tukio tena baya sana. Natafuta ile jibabe. Lina nguvu. Yaani akifanya nye, akifanya nye anarushwa ngumi, eh?
Jibaba.
Shanguka kweli.
Washikaji hapo vipi? Kuna story ya kuendelea hapo? Hapa hamna issue, imeisha hiyo. Huyu ashamaliza kabisa. Anyways, inshallah tunavuka mwaka mpya 25 hapo naingia. Expectations zako ni gani? Lakini moja ya issue zako umeniambia ni kwamba unataka kufanikisha kufungua biashara yako. Labda vitu vingine ni gani?
Kupata mume.
Sasa ndo mcheat alafu amesikia kabisa kwamba hapa yani wewe yani kucheat kawaida tu yani fresh.
Nikipata mume wa kutulia naye mimi nitatulia, lakini asipotulia, akitoka kulia mimi natoka kushoto.
Oya mwanangu, huu mwaka ni wa kuforce tunaishia huu. Mwaka ujao fresh. Ukitoka kushoto tunaingia kulia. Ukitoka kulia tunapiga kushoto. Ukicheat tunacheat. Maneno yake oh mwanangu sio ya kwangu.
Yaani balance, vitu balance.
Hamna shobo. Haina noma bana. Wewe labda tu big up wasee wawili watatu ambao unasema kwamba hawa ni marafiki zangu bila kuwataja, wamekuwa wanangu wa faida sana mwaka 2024. Itakuwa ni mseo sana. Hebu wataje tu watu wawili watatu.
Na mtaja huyu cameraman wangu sijui jina lake.
Huyu hapa. Mwambie watuaje mwanangu?
Anaitwa Wellington.
Wellington. Rafiki yake amekutana naye hapa, nimekuta wanaongea. So kwenye harakati za kutaka kucheat lakini haina noma.
Si kucheat, huyu ni kamera yangu.
Haina noma. Anyways, mtu mwingine?
Mtu mwingine?
Rafiki yako ambaye unahisi kwamba amekuwa faida sana.
Yule ambaye nafikiria kama ameshikilia ume boyfriend.
Mtaje jina basi ajisikie raha.
Anaitwa Eric.
Eric ulimfanyaje Eric? Ulimfanyaje mpaka amekutaja kwenye kamera live yani kumaanisha kwamba hakucheat ujue. Anyways, mwingine nani?
Mwingine?
Wa mwisho tumalize.
Mwingine wewe tu.
Captain Nyota nimetajwa pia humu ndani, yani nimetajwa humu ndani. Cha ajabu yani hajataja mwanafamilia hata mmoja. Walikuroga nini huko kijijini?
I don't do relatives.
We mpaka nyumbani vipi? Kaka, dada, nini, wazazi pengine?
Wadogo wala hata wajui mambo.
Wazazi nini?
Wazazi? Wazazi tutajuliana kule.
Oh, inshallah mwanangu haina noma. Huyu hapa nimaliza Rehema, nimaliza story na yeye. Anyways, una lolote unataka kuongea labda kwa wale ambao wanakutazama for the first time?
Wale watanitazama.
Labda kwa TikTok pale wakakutapie tapie tapie pale tap tap. Huko.
Oh, pale TikTok eh? Naitwa Kipenzi cha Mama, maana sijaolewa bado. Sijapata mume.
Mwambie neno moja Eric basi.
Eric, nakwambia hivi mpenzi wangu.
Mwambie aje.
Nakupenda.
Huyu mwaka
Nakupenda lakini ukinicheat mimi nitakucheat vibaya.
Imeisha hiyo, si ndio?
Imeisha.
Haina vanga.
Mimi naitwa Mheshimiwa Mishi Mboko.
Au sio?
Habari zenu?
We!
It's your boy Winter.
Habari zenu tena.
Hi guys.
Uniste wasibaba mazee.
This is your girl Aisha the Gazelle.
This is Ricky Melodies kutokea Mijikenda Kings Band.
Echo 254.
K-Tozi.
Naitwa Noli Wilson Rae.
Yule gospel singer.
Zidi kutizama Captain Nyota TV.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Stop yours.
Subscribe to
Captain Nyota TV.
Unapitwa nini?
Na naambia watu pia waweze kusubscribe.
Endelea kutizama Captain Nyota TV.
Ndo manake.